Kile kitendawili cha nani ataongoza klabu ya Yanga kwenye kitengo kile cha habari na mawasiliano baada ya kuachwa na Hassan Bumbuli ambaye amemaliza mkataba wake kwa muda wa miezi kadhaa hapo nyuma. Wengi walikuwa wakitabiriwa na wengi waliomba nafasi hii baada ya Yanga kutangaza nafasi hii na iliyoachwa wazi. Majina ya wengi yalitajwa kuwania nafasi hii akiwemo shabiki kweli kweli wa Yanga Jimmy Kindoki, lakini pia tajiri Lihundi naye pia alihusishwa kuhitaji kuitumikia klabu ya Yanga kwa kitengo hichi cha habari na mawasiliano. Ally Kamwe leo Septemba 27 saa 2:30 usiku ametangazwa kuwa afisa habari mpya wa klabu ya Yanga. Ally Kamwe ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi Azam TV, sasa anajiunga na wananchi Yanga katika kuliongoza gurudumu hili. Hii ni Mandai Online TV. Jina langu mimi naitwa Billy Daima. Nimekujuza breaking news hiyo kuhusiana na Ally Kamwe.